Watatu wawili naweza wararua. Ukiletea mtu wa Kiingereza, mimi kiswahili, atakimbia akuongea Kiingereza chake pale kando, so mimi nilijielewa. So you have to find your niche in presentation and branding. How do you build your brand? Kunafaa kuwa na mtu hapa pale shule ukimwona kila siku ako na suti na tai, mpaka shule nzima inajua yule jamaa wa suti ndio yule, yule jamaa wa tai nimemwona anaitwa hivyo. Unaona? Mpigieni makofi huyo jamaa. Jamaa wa suti na tai. Yaani anajua mimi nitakuwa news anchor, lazima nidunge suti na tai. You can brand yourself in whichever way.
Kabisa.
Unaona? Yule msichana anajipenda sana, yule msichana wa makeup. Unaona? Hata kama yuenda kuchukua lunch akipiga makeup zake. Brand yourself, eh? What you post online is also part of branding. How do you communicate to people? Unatumia Sheng, unatumia Kiingereza mufti ama Kiswahili mufti, chagua kabisa na uanze kupalilia kipaji chako mapema because that's your brand. Unatengeneza brand yako, au sio? Kama ni mtu wa sports, tunajua wewe ni mtu ambaye kwa siku labda ulipanga kwa wiki, kila Ijumaa unapiga jazz fulani, Manchester, Arsenal, nini, ndio yani wanajua tu Ijumaa tutamwona yule jamaa na jazi fulani. Umeshajibrand na watu wanajua uko hivyo, au sio? That's what we call branding. So tukisema content is king, kwamba tumezungumza sana kuhusu content, lakini queen ndo analeta mapambo na urembo. So how you will present, how you will brand yourself as a presenter and anchor is the queen. Watu watapenda hivyo. Unaingia kwa madaha. Kama mimi Ijumaa na Jumamosi siwezi anza habari bila kuangusha utangulizi. Ahlan wa sahlan wa marhaba. Wanasema kwamba kama wewe ni mvuvi wa pweza tupatane mwambani. Choko choko mchokore pweza, lakini binadamu hutamweza. Ndio maana tumejaajaa hapa tukujuze ya kujana kutwa. Naitwa Lofty Matambo, karibu kwenye taarifa zetu za NTV Weekend. Lakini kwanza kabisa tupate vipasho. Mtu anajua akiingia Ijumaa na Jumamosi tamchanganya kidogo na misemo, methali, semi na kadhalika, nimlete karibu, akitukizia nimempa taarifa moja kuu ya kwanza. Branding, unajitengeneza, au sio?
Naam.
Wajua ile jamaa la mamethali limeingia, ile jamaa la misemo limeingia, ile jamaa la mavoka ya Kiingereza la kizungu kubwa kubwa ndio hili branding, au sio? Namna hiyo. Mwisho kabisa ndio niwapatie nafasi maswali mawili matatu. Discipline, nidhamu.